Habari, karibuni Sabasaba kwenye banda la Kilombero Sugar ambayo tunatengeneza bidhaa ya Bwana Sukari, utamu halisi wa Kitanzania. Ukija kwenye banda letu unaweza ukanunua sukari kuanzia hii ndogo booster ya shilingi 500 na ukajishindia zawadi mbalimbali ikiwemo sukari, t-shirt, kofia na zawadi nyingine nyingi kibao. Mbali na hapo tuna sukari ya shilingi 1000, tuna ya kilo 1 vile vile na kilo 5. Karibuni sana kwenye banda letu la Bwana Sukari, utamu halisi wa Kitanzania. Asanteni.
Naitwa Samuel Msira kutoka kampuni ya Sukari Kilombero. Leo hii tupo Sabasaba kuzungumzia juu ya upanuzi wa kiwanda cha sukari Kilombero, ambapo tunategemea kwamba kampuni ya sukari Kilombero iongeze uzalishaji wa sukari kutoka tani 126,000 inazozalisha kwa sasa kwenda tani 271,000 ifikapo 2027-28. Lakini pia licha ya hiyo, miwa ambayo inazalisha sukari imekuwa ikitoka kwenye mashamba ya wakulima na mashamba ya kampuni ya sukari Kilombero. Hivyo basi tunategemea asilimia kubwa ya miwa ambayo ni asilimia 69 ya miwa itakuwa inatoka kwa wakulima wa nje ambao kwa sasa wanaitwa wakulima wa Kilombero. Lakini pia mapato ya kiujumla kwa Kilombero imekuwa ikitoa mapato ambayo ni takriban bilioni 340 kwa msimu mzima. Lakini tunategemea baada ya upanuzi wa kiwanda itafikia ni bilioni 750. Na kwa sasa tumekuwa ni wadau wazuri wa kulipa kodi serikalini. Kwa sasa tunalipa kodi bilioni 67 za Kitanzania na tunategemea baada ya upanuzi itakuwa ni takriban bilioni 158. Katika upanuzi huu pia tunategemea kwamba tutakuwa na ongezeko la wakulima kutoka wakulima 8,000 tulionao kwa sasa mpaka 16,000 ifikapo 2027-28. Pia kutakuwa na ongezeko la miwa. Kwa sasa wakulima wamekuwa wakileta tani 600,000 za miwa, ambapo tunategemea mpaka 2027-28 wakulima watakuwa wakileta tani zipatazo 1,700,000. Pia kutakuwa na ongezeko la ajira katika upanuzi huu kutoka 4440 ambazo ni ajira za kudumu kwa sasa kwenda ajira 6524. Lakini pia Kilombero imekuwa ikishughulika na kuisaidia jamii kupitia KCCT, ambayo hii ni taasisi inayoshughulika na huduma za jamii hasa mahospitalini kusaidia vifaa vya hospitali, lakini pia na mashuleni kusaidia vifaa vinavyohitajika mashuleni na kutoa elimu pia kwa wakulima. Na tunategemea katika upanuzi huu wakulima kwa sasa wanazalisha tani 42 kwa hekta. Tunategemea baada ya upanuzi huu mkulima atakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 50 kwa hekta, ambapo kwa sasa hivi maafisa ugani wameshaajiriwa kupitia kampuni ya sukari Kilombero, maafisa ugani 24 ambao watakuwa wanasaidizana na mkulima. Karibuni sana Sabasaba, na tunasupport kauli mbiu ya mwaka huu, uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Asanteni sana.